Sasa Pasaka ilikuja namna gani na Pasaka ni nini? Ndivyo vitu ambavyo tutajifunza kwa siku ya leo. Pasaka ilianza namna gani na Pasaka ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Tukisoma andiko letu huyu Kutoka sura ya 12 ukianzia mstari wake wa kwanza hadi ule mstari wake wa 14, hapo ndipo utakuta Pasaka jinsi ilivyoanza. Wakati ule wana wa Israeli walikuwa utumwani katika nchi ya Misri. Mtu akiwa mtumwa ni mtu anayetumikishwa,
Nisaidie kurekodi nini?
lakini sisi si watumwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Dakika 5 na kata
Walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu akatoa agano ya wale wana wa Israeli watoke Misri waende Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaidia ili wapate kumtumikia Mungu huko.
nitaweza.
Mungu akatuma Musa na Haruni waende kwa mfalme Farao waombe ruhusa ili wana wa Israeli waondoke.
Utaweza kusogea kule mbele nini?
Lakini moyo wa Farao ulikuwa mgumu.
Ndio tukua mingi.
Na wakati Mungu alipoona ya kwamba moyo wa Farao ni mgumu, akafanya mapigo 10 kwa wana wa Misri. Na hili pigo la mwisho ndilo liliandaa Pasaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma andiko hiyo, andiko inasema ya kwamba Mungu aliambia Musa, nenda ukaseme na wana wa Israeli ukawaambie hivi, kila nyumba ichukue mwana kondoo mmoja, na kama nyumba ikiwa na watu wachache, basi wachangie na nyumba nyingine huyo mwana kondoo mmoja, kwa sababu nataka kuandaa Pasaka, na Pasaka hii nitafanya viroja kwenye taifa la Misri na nyinyi mtaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Musa akaambia wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakaandaa hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo Musa aliambiliwa na Mungu kwa kuandaa huyo mwana kondoo au kwa kuandaa hiyo sikukuu ya Pasaka. Musa aliambiliwa hivi na Mungu, wana wa Israeli wachukue kondoo mmoja kwa kila nyumba, na huyo mwana kondoo awe kondoo mwanamume. Masharti hayo ambayo walipewa. Akaambiliwa ya kwamba awe mwana kondoo wa mwaka mmoja. Uhakikishe huyu mwana kondoo anaeneza mwaka mmoja, asipitishe mwaka. Wakapewa sharti lingine, huyu mwana kondoo awe mwana kondoo asiyekuwa na hila, ina maana asiyekuwa na dosari yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakaandaa hivyo. Walipoandaa, Mungu tena akamwambia Musa shurti sasa za kumtengeneza huyu mwana huyo mnyama ambayo mmekwisha mchukua. Shurti la kwanza, Mungu akawaambia hivi, huyu mwana kondoo mtamchinja saa za jioni. Na ndiyo maana munaonaka ndugu zetu mashahidi wa Yehova wakati wakikaribia wakati wa sikukuu ya Pasaka, siku ya nne wao hufanya sherehe ya sikukuu ya Pasaka siku ya nne saa za jioni, kwa sababu Waisraeli waliambiwa ya kwamba wamchinje huyo mwana kondoo saa za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiliwa wamchinje saa za jioni. Wakati sasa wakula huyu mwana kondoo ambaye mmemchinja jioni, waliambiliwa wakule nyama yake usiku mzima, usiwe mchana, ni usiku mzima. Tutajua maana ya kuambiliwa ya kwamba wakule siku mzima na wamchinje jioni katika Agano Jipya.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la